Mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Ramadhani Abdallah kutokea hapa Kayfa TV Online Islamic, na leo tupo na imamu wetu wa msikiti huu wa Majengo, Al-Imam Hassan Omar Wazir.
Wa alaikum salam.
Tupo naye hapa kwa sababu ya kuweza kuelezea kuhusu masuala ya ndoa, kwamba utaratibu wa ndoa wa Kiislamu upoje, lakini pia leo tutaanza mwanzo kabisa kwenye swala zima la kuhusu uchumba. Yani tunajua kabisa kabla mtu hajaingia kwenye ndoa, basi kuna mambo ya msingi ambayo huwa yanaanza kwa jinsi tulivyozoea, na asilimia kubwa huwa watu wanaanza na kitu ambacho kinaitwa uchumba. Sasa imamu wetu, tunataka leo tuende tukatuelezee au tukaangalie, tujadili jambo ambalo linahusiana mambo ya uchumba katika sheria ya Kiislamu inshallah.
Naam, naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Imamu, naona tuanzie hapa.
Naam.
Kama tunavyojua kwamba kabla watu hawajaingia kwenye mambo ya ndoa, asilimia kubwa kuna uchumba kama tulivyoanza mwanzo.
Sadakta.
Sasa huu uchumba kisheria ya Kiislamu upoje sasa? Yani tutaka tueleze hapo kwamba uchumba huu yani upo vipi, kwa sababu tunajua kuna watu wanakuwa kwenye uchumba lakini wanaenda kufanya mambo mengine ambayo hata hayapo katika taratibu za dini ya Kiislamu. Sasa uchumba katika sheria ya Kiislamu upo vipi?
Sadakta wa baraka. Uchumba kwanza, kabla hujaanza kumgusa mtoto wa kike, ni aibu kumgusa mtoto wa kike bila kupeleka uchumba, yaani kwenda kumfunua nguo zake ukafanya yale unayotaka wewe bila kwenda kujionyesha kwa wazazi, ni matusi na ni aibu. Inatakiwa mtu anayetaka kwenda kuposa kuna taratibu zake. Taratibu zenyewe unaandika barua kwanza. Kabla barua utafuta mtu mwadilifu, ikiwezekana tafuta msomi. Ukishamtafuta, ukishakumpata, andika barua yako vizuri sana. Nitaeleza mfano kuandika barua ya uchumba: fulani bin fulani, mimi ni fulani bin fulani, na kupigia hodi nyumbani kwako, na naomba kuzaliwa kwako. Kwa maana unapokwenda kuchumbia, maanake unaomba uwe mtoto wa pale, utakuwa wewe ni mtoto wa pale. Naomba vile vile uipokee posa hii yetu ya Kiislamu na sunna ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unakuwa umeshaandika barua, ile barua haiendi hivi hivi kibubusa. Barua inakuwa inakwenda na kitu ndani yake chochote, kama vile pesa. Umeweka kiasi chochote ambacho kufuatana na uwezo wako umeweka ndani ya ile barua, kama shilingi 20,000, 30, laki, hata ikiwezekana milioni, kwa sababu
Chochote kile ambacho utakuwa na uwezo nacho kwenda kuweka pale, basi kinaswihi na maana.
ewa kinashehe ile atakapofungua ile barua yule mtu ambaye utakwenda kumwona binti yake afurahi, aone kama aone huyu kumbe hata mimi ataweza kunitunza pamoja na binti yangu. Unaweka ndani ya barua, unampa yule ambaye umemchagua mtu wa kukupelekea ile barua. Kwa nini mtu anachaguliwa mtu maalum kupeleka barua? Ili ende akakusemee wewe, kwa sababu wewe ni aibu kwenda kwa mzee ukamwambia mimi nataka nimuoe binti yako, inakuwa ni aibu. Kuna maswali unaweza kuuliza wewe, umemwona wapi? Nani kakwambia kuna mchumba hapa? Wewe unakuja bila adabu, wewe una adabu kutoka, unaweza hata kutimulia ondoka. Lakini kama atakwenda mtu mwingine ambaye anajua kuongea vizuri, walilahi alhamdu, tafuta mtu anayejua kuongea vizuri ili akupelekee. Halafu akishakupelekea, unataka una subira, usitegemee kupata majibu siku ile ile. Naweza kupita mwezi, miezi miwili, hata miezi mitatu, bado wanakujadili ukuone, je, huyu mtu anataka kumwona binti yetu ndiyo mwenyewe anafaa? Kwa hiyo unatakiwa pale uvute subira. Naam, naam,
Kwa hiyo chumba kwa namna ulivyokaa taratibu wake ndio kama huo, kwamba kijana kama tayari ameshaona kwamba kuna sehemu sasa inafaa yeye kwenda kuchukua mke au kwenda kuoa, basi inabidi sasa afuate hatua za kupeleka posa, na maana barua, na barua hiyo kuna watu maalum huwa wanapeleka, sio yule mwenyewe mhusika kupeleka.
barabara barabara.
Sawa sawa. Kwa hiyo Twende hapa sasa kwenye huo uchumba sasa, mtu baada ya kupeleka barua na karatasi, basi kuna mambo huwa yanafuata. Tunaona kabisa wengi sasa huwa wanaweka mazoea, yani yule muoaji na yule muolewaji kabla bado hawajaingia kwenye hiyo ndoa, basi huwa kuna mazoea fulani wanakuwa wanajiwekea, aidha muda mwingine hata kununuliana mavazi, kusafiri pamoja, kupeana vyakula. Hii ipoje mama?
Ama kwa hakika kuzoeana mapema kabisa namna hiyo si vizuri, kwa sababu yale mazoea yanaweza yakajenga hadi kuingia katika ile shughuli yenyewe ya mapenzi. Inatakiwa kwanza kabisa yale mazoea yasiwepo kabisa. Na zamani ilikuwa mtu kisha kumwona mchumba wake, hata kumsogelea kwenda kuongea naye ilikuwa ni mwiko, ilikuwa ni mwiko kabisa kwenda kuongea na mchumba wako, au mnakutana pahala mnaanza kupiga stori lelelele, ili kwenda karudi lelelele, ilikuwa haifai kabisa kwa watu ambao wanaingia katika uchumba. Katika uchumba lazima uchumba waheshimu, wawe na adabu. Anapotaka kupeleka kitu, kile kitu kipelekwe na mshenga. Yule mshenga aliyepeleka ile barua ndiye atakayepeleka kile kitu, iwe nguo au pesa, atapeleka mshenga. Lakini mtu kwenda kumchukua tu mchumba wako akaenda kakaa mara kwenda kwenye hoteli au kwenda mahali fulani kwenda kufanya mambo ya ovyo ovyo, haya mambo hayatakiwi katika Uislamu.
Kwa haya mazoea mnamo unasema kwamba kisheria yanakuwa sio mazuri, kwa sababu tayari yatakujengea wewe mazoea kabla ya muda sahihi haujafika, si ndivyo?
Barabara.
Sasa imamu, sasa hapa tumekwisha kufahamu vizuri. Sasa turudi hapa imamu, kwamba je, inaswihi kwa familia ya mwanamke kwenda kuomba uchumba kwenye familia ya mwanaume, labda tayari sasa binti labda ameshapenda, au wale wazee wa familia ya kike wameona sehemu fulani, sasa wao sasa ndo waende sasa kwenda kuongea na ile familia ya upande wa mwanaume, hiyo inaswihi kufanya hivyo?
Hiyo hasa ilikwenda kwanza watapata kitu kimoja, watapata uzoefu, watapata kitu kinachoitwa kuna upelelezi. Upelelezi wa kwenda kutaka kujua ile habari za pale, wakifika pale, kwa sababu watapokewa vizuri, wanaweza kupikwa chai chochote, kifungua kinywa, hiyo inaweza kasaidia, lakini waende kwa heshima na adabu, sio kwenda tu kwenda kufanya vurugu pale ili mradi kwamba eti wanataka kuoa. Hapana. Waende kwa heshima na adabu, wakifika pale na waeleze, wawe na kiongozi. Likuli shay'in qaid, kila kitu kina kiongozi. Waende na kiongozi kwa kuwasemea, baada ya kufika pale kwamba sisi tumekuja kusalimia, lakini tuna lengo, tuna shida, shida yetu ni kadha kadha wa kadha kadha wa kadha. Naam.
Sawa sawa. Sawa, sasa tulikuwa tunadonoa donoa kidogo kuelezea mambo ya uchumba. Kwa hiyo mpaka hapo tumekwisha kumsikia imamu mengi akiyaelezea. Sasa imamu, ikitokea sasa mimi tayari nimeshapeleka posa sasa kutaka kuoa sehemu ya familia fulani, ila sasa ikatokea tena labda wale familia ile ikakataa, sasa tayari nimeshapeleka pale barua yangu na kitu ambacho kipo ndani kwenye barua ile pale, inakuwaje? Na kile kitu kinafaa kurejeshwa kwa mhusika mwenyewe au ile inakuwa sasa ndio imeenda hiyo?
Ama kwa hakika fitna nyingi zinatokana na tabia za namna hiyo. Mtu kapeleka posa yake, kufika pale wamekaa wamejadili, sema ni posa hapana. Sasa matokeo yake itabaki ni fitna ya familia mbili, familia ya yule atajia kuoa na familia yule ambaye ya wale wanatarajia kuolewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo inshallah bado tunashukuru sana imamu, tulikuwa naye hapa leo Kayfa TV Online Islamic. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel hii, lakini pia narudia tena kusema kwamba utauliza swali lako kupitia video hii ambayo tunayo leo, alafu siku nyingine tukija hapa imamu ataenda kujibu swali ambalo utakuwa umeuliza. Kwa hiyo inshallah, wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wow.